Kuna mtu uko hapa unajikuta ukijaribu kufanya biashara tu, ukijaribu kulima mambo hayaendi, ukipewa mtaji wote utapukutika, unaisha. Sasa kinachokuponza wewe, ukiona haya matukio yanakupata, hiki kimeharibika, kile kimeharibika, kimeharibika, unakaa chini na kuanza kulalamika. Usilalamike, nimesema cha kwanza mshukuru Mungu. Haleluya! Cha kwanza mshukuru nani? Cha pili mwambie Mungu, ikiwa ninavuna matokeo ya kitu nilichofanya huko nyuma, nakumbuka sikumbuki, Mungu nisamehe, nitakase, nifundishe namna kuondoa hili jambo, nitembee kwenye baraka. Tuko sawa sawa? Cha tatu mwambie Mungu, ikiwa ni mashambulio ya adui, nipe misuli mizuri na mbinu za kupambana, ili nipambane nikiwa nimesimama katika ushindi wa Kristo Yesu, niweze kutokeza salama. Kwa nini? Shetani akikupiga vita ni kwa vile kuna kitu ameona hatari. Ukiona hupigwi vita na shetani, jua wewe ni rafiki yake, ni besti yake. Yaani wewe na shetani ni mabesti, mnakula pamoja, mnalala kitanda hiki. Atamshambuliaje jamaa yake? Lazima akuache. Mungu atusaidie sana.